Hello, hello ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Kwa siku ya leo bwana, tupe na Vumilia Ngunda, sauti ya dhahabu, kwenye kipindi chetu cha Code za Mtaa. Mengi ya kutuhabarisha na kutufahamisha zaidi anayo yeye peke yake. Kwa hiyo tunaomba tuweze kumsikiliza kwa umakini na ni kitu gani haswa kilimfanya mpaka akatulia, maana alitulia sana kwa muda mrefu kutoa video zake. Habari bwana Vumilia?
Habari yangu ni nzuri sana ndugu unayenihoji, niko vizuri kama unavyoniona na namshukuru Mungu mpaka hapa nilikofika.
Ndiyo, Mungu ni mwema mpaka sasa hivi tunaona kweli.
Ndio, ndio,
Sasa bwana Vumilia, kwenye kazi zako hizi ambazo unazifanya, kazi zako za uimbaji wa Injili,
ndio,
tumeona umepoa sana kwa muda mrefu, na video yako ya mwisho ni ya Tembea ambayo umeitoa miaka 3 nyuma, sawa eh?
ndio, ndio,
Lakini jana pia tuliona kuwa umetoa video nyingine ya kuwa Nitabaki na Wewe. Sasa sababu kubwa ya kukufanya wewe kutulia kutoa video miaka yote nini?
ndio,
Maana tumeona hizo zote ambazo ulikuwa unatuma ni audio tu na sio video.
ndio,
Sasa kwa nini, kitu gani kilikufanya ukae miaka 3 umetoa audio ya mwisho na jana ukaamua utoe video nyingine? Ina maana kwamba kutoka hiyo miaka 3 mpaka jana ni audio mbili tu ndo nimeona ya mwisho.
ndio.
Kipi ya video? Nini ambacho kilikufanya ukae miaka yote hiyo?
Nashukuru kwa swali zuri sana hilo. Labda niseme tu, unajua kila kitu ni mipango. Kwenye maisha kila kitu ni mipango. Ni utaratibu tu ambao nilikuwa nimejiwekea kwamba baada ya miaka 3 kutoa hiyo video ya wimbo wa Tembea, nikae kwa muda huo niachilie kwanza nyimbo za audio, nikifikisha album kwenye mtandao wangu wa YouTube pale nianze kuachia nyimbo za video. Ndio utaratibu tu nilikuwa nimejiwekea hivi.
Ni kwamba ni utaratibu ambao ulikuwa umejiwekea, sio kwamba kulikuwa kuna changamoto zozote ambazo zilikufanya wewe uweze kutulia.
Ndio, ndio. Kulikuwa hakuna changamoto zozote. Pangekuwa na changamoto zozote, hata hizo audio watu wasingezipata.
Lakini Vumilia, unajua kwamba watu sasa hivi wanafuatilia video sana kuliko audio, na miziki ya video ndio inaenda kwa kasi zaidi kuliko miziki ya audio.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wewe ulioni hilo kwamba inakushushia brand kwenye kazi zako hizo nyingine ambazo unaendelea kuzifanya?
Ni kweli. Ukiangalia utaratibu wa sasa hivi video zinatembea zaidi, lakini kutokana ndio mipango ilikuwa nimejiwekea, nikaona tu nitembee na huo mpango ulikuwa nimejiwekea, kwa sababu kila kitu ni malengo. Hauwezi kufanya kitu bila malengo. Hata kwenye uimbaji pia ni malengo, kutoa nyimbo pia ni malengo. Na watu wajue pia kutoa video pia nazo ni gharama. Hauwezi ukakimbilia kwenda kutoa video zingine hazina quality inayotakiwa kwa sababu tu ukatoe ili ufurahishe watu. Ni vizuri kukaa uende kwa utaratibu mzuri, ukija kuachia kitu uje uachie video nzuri ya kutazamika mbele za watu.
Maana yangu pia bado iko pale pale kwamba sio tu kwamba uliamua kwa sababu pia kulikuwa kuna changamoto ya gharama kama hizo ambazo unaziongelea.
Ndio. Changamoto ya gharama sio kwamba ni kivile. Changamoto za gharama zipo na kutoa video ni gharama, hiyo inajulikana. Lakini kutokana niko kwenye uimbaji na niko kwenye majukumu mengine, ni lazima niyabebe yote kwa wakati mmoja.
Ila unafahamu kwamba mashabiki zako wana kiu sana na wewe, kwa sababu nimeona video umeitoa jana tu mpaka kwa siku ya leo ina watu 500.
Ni kweli.
Unapanga nini tena? Uachie tena miaka 3 mbele au uachie 5 kama mipango yako inavyosema?
Hapana, utaratibu wangu sasa hivi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba utaratibu wangu nilikuwa nimejiwekea utaratibu wa kutoa kwanza nyimbo za audio, zitakapofika album kama nyimbo 10 nianze kuachia video. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona jana nimeachia tu video na inatembea vizuri na watu wana kiu na mimi kwa sababu, na ndio maana umeona tangu jana nilivyoachia wimbo wa video, wimbo unatembea vizuri. Kwa hiyo wana shauku waone nini ninachokitoa. Kwa hiyo utaratibu wangu sasa hivi watu wategemee tu nyimbo za video sana kuliko nyimbo za audio.
Kwa hiyo kwenye ile mipango yako ambayo ulikuwa umeipanga muziki audio ifike kwenye hiyo albamu kwa ndani ya miaka 3 imetimia.
Imetimia, na ndio maana sasa hivi nimeanza kutoa nyimbo za video.
Juzi kati ya yaani mwaka huu Kwenye tarehe 1 hivi tuliona kuna tukio ambalo ulifanya la uzinduzi, na watu wengi wanasema kwamba watu wa gospel hawana ushirikiano, lakini wewe kwenye tukio lako tuliona waimbaji wengi sana wa gospel na waliweza kukupa ushirikiano.
Ndio. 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 Ndio.
Tukamwona Bibi Eminza pale pia aliweza kukupa kitu kama 500,000 hivi, na Bwana Ropai pia naye waliweza kuchangia kama 500,000.
Ndio.
Vipi, kuna ukweli gani hapo?
Labda nizungumze tu uzinduzi huo. Uzinduzi huo niliufanya tarehe 1 mwezi wa 12 2024. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana na waimbaji walikuwa ni wengi. Na kulikuwa kuna mtu mmoja sana ni mkubwa ambaye alikuwa anaitwa ni Ropai, ambaye ndio alikuwa anasimamia utaratibu mzima wa pale. Ukweli wa kupewa hiyo pesa ni ukweli upo. Huo ukweli upo kabisa, kama ulipata hizo taarifa ni kweli. Minza yeye alihusika, alikuwa anahusika kwenye upande wa kama mgeni rasmi. Akaja pale kama mgeni rasmi akafanya ya kwake, akanikabidhi shilingi 500,000. Lakini isitoshe, tulikuwa tuna mtu mkubwa ambaye anaitwa ni Ropai. Ni mtu anayehusika na mambo ya kufanya video na mambo ya kutoa audio. Yani kwa ujumla amekamilika kwenye hiyo na hicho kitengo chake. Alihusika na yeye kunikabidhi shilingi 500,000. Lakini watu wakaniuliza maswali, ilikuwa kuwaje, sijui nini na nini na nini, watu wakataka kujua pale huyu mtumishi huyu Ropai ni nani sana kwako. Lakini watu walipata kujua siku ile kwamba alikuwa ni nani. Alikuwa ni kama meneja wangu. Ropai anahusika kama meneja wangu, na pia Ropai ndiko nakohusika kwa sasa hivi, niko naye ndo nafanya kazi na yeye kwenye ofisi yake. Kwa hiyo ni hivyo tu, kama una jambo lingine unaweza ukaniambia.
Kwa kuhusu management unayo, na management yako wewe ni Ropai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, anakumanage vipi?
Yeye anahusika sana na upande wa kunisimamia kazi zangu, mambo ya usafiri, ni wapi niende, ni wapi nisiende. Kwa hiyo anahusika kwa upande huo. Kwa hiyo wale watu wote wanaohusika kunihitaji au kuhitaji huduma yangu, wanaopendezwa na nyimbo zangu ni lazima wapitie kwa Ropai ili wakapate huduma yangu. Na Ropai ana masharti magumu, masharti yake ni madogo kabisa. Kwa hiyo ninaalika kwa wale watakao nihitaji kwa ajili ya kazi, mimi niko tayari na Ropai yuko tayari. Wasiogope kwamba Vumilia Ngunda labda hivi kumpata inakuwa kuwaje. Ropai ni mtu mzuri, Ropai anamsikiliza kila mtu.
Ndio.
Ni wao tu wafunguke, kama wananihitaji, wanahitaji huduma yangu, wataipata kwa kupitia Ropai.
Kwa hiyo Bwana Ropai wewe anakumanage vizuri na kila kitu ambacho unakihitaji yeye pia anakupatia kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio.
Ukiachana na hilo swala la management, unazimanage vipi kazi zako za injili na kazi zako binafsi?
Ndio. Kila kitu ni mipango kwenye maisha na kila kitu kina muda wake. Uimbaji una muda wake wa kuimba, kuna muda wa kwenda studio. Ninajiwekea tu ratiba kwamba labda mwezi huu nitaenda studio, labda baada ya wiki 3 nitaenda studio. Kwa hiyo hiyo nafasi inayobakia hapo katikati ni nafasi ya kufanya mambo yangu ya mengine ya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya mambo yangu mimi binafsi.
Na nyumbani wanakusapoti vipi?
Wananisapoti vizuri kwa maombi, wananiombea sana na wanafurahia sana kitu ninachokifanya. Familia yangu, ndugu zangu wote wanapenda ninachokifanya. Ndio.
Kwenye huu mziki wako wa Nitabaki na Wewe ambao umeweza kuachia, yaani ulifikiria nini mpaka ukatoa music kama ule?
Ndio. Unajua wimbo ambao unaitwa Nimebaki na Wewe ni wimbo ambao nilifikiria sana. Kwanza ni wimbo mzuri, wimbo unaogusa kila aliyepitia changamoto za kiimani. Unajua kuna changamoto mtu anakumbana nazo kwenye imani. Sasa zile changamoto zile anayemwezesha mtu ni Mungu peke yake. Unajua mimi kipindi cha nyuma kidogo Ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Mtu wa kawaida, ninapozungumzia mtu wa kawaida ni mtu ambaye nilikuwa siko karibu sana na Mungu. Kipindi cha nyuma sana huko. Nilikuwa na marafiki wengi sana. Tulikuwa tunakula nao, tunakunywa nao pamoja. Lakini nilipobadilisha maisha, nikaamua ngoja nibadilike, nimfuate Mungu, mambo yakabadilika pia. Kuna marafiki pia wakanikimbia. Kuna baadhi ya ndugu nao wakanikataa. Lakini nikakumbuka tu kwamba Yesu mwenyewe kipindi yuko duniani alikataliwa. Hawa binadamu wakamtemea mate kwamba Yesu hafai. Lakini Yesu huyo huyo baadaye akawa ndiye mkombozi. Kwa hiyo kumfuata Yesu kuna gharama sana. Kumfuata Yesu sio tambarare kama wengine walivyoimba kwenda kwa Yesu ni tambarare. Hapana, kumfuata Yesu kuna gharama. Hata wale mnaonisikiliza, kumfuata Yesu kuna gharama. Utaweza ukamfuata Yesu, marafiki wakakukimbia, ndugu na jamaa wakakutoroka. Kwa hiyo nikapata tu idea ya kutengeneza wimbo ambao unaitwa Nimebaki na Wewe.
Hivi unafikiri nyimbo nyingi ndio za gospel hizi ambazo unazisikiaga, watu wengi ndio wanasema kwamba ukimpata Yesu maisha yanakuwa yanabadilika. Hivi unafikiri ni sababu gani kwamba kila ambaye anaamua kuokoka maisha yake yanakuwa yani yanabadilika?
Labda nilijibu hivi: unapokaa upande wa pili ambao ni wa shetani, kuna uchaguzi wa barabara hizi ziko mbili. Kuna njia nyembamba na njia pana.
Njia nne. Ndio.
Njia ya kwenda utopovuni ni njia pana. Yaani maana yake njia ya kwenda kwa shetani ni njia pana. Na njia ya kwenda kwa shetani haina masharti, unaenda tu. Lakini kumfuata Yesu, ile njia ni nyembamba sana, na tena imesonga, ina michongoma, ina milima na mabonde. Kwa sababu gani imekaa hivyo? Unapomfuata Yesu, shetani yeye anadili na watu ambao wako kinyume naye. Kwa hiyo kazi ya shetani yeye ni kusarambatisha kile cha Mungu ambacho kinafanyika. Unajua shetani ni adui wa Mungu.
Ni kweli.
Shetani ni adui wa Mungu. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kupinga lile neno la Yesu ili Yesu asipate watu.
Kweli.
Hivyo tu nijibu hivi.
Kwamba kubadilisha uongo na kuwa ukweli. Nimekuelewa Bwana Vumilia, sauti ya dhahabu bwana, nimeweza kukuelewa meaning yako.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Na kitu kingine labda hivi, ikitokea Nabii Mkuu Georevi amekupa mwaliko, je, utaenda?
Ndiyo. Nitamuuliza kwanza Mungu. Nina tabia ya kumuuliza kwanza Mungu ninapoalikwa kokote pale. Mungu akiniambia niende nitaenda, lakini Mungu akiniambia no, siendi, kwa sababu kuna mialiko mingi huwa naipataga, huwa namuuliza kwanza Mungu, na Mungu ananijibu kwa njia ya sauti tu, moyo unaniambia hapo usiende. Kwa hiyo nikishaambiwa hapo usiende na hapo usiende, kwa hiyo ni hivyo tu, nitamuuliza Mungu. Mungu akiniruhusu kwenda huko nitaenda. Kwanza niseme Mungu wetu ni wa utaratibu. Huwezi kufanya kitu tu bila kumshirikisha Mungu.
Ni kweli.
Hata unapoamka asubuhi, huwezi ukakurupuka tu kitandani ukaenda kazini.
Ni ukweli kabisa.
Ni lazima utamuomba kwanza Mungu ili uende akufikishe salama. Kwa hiyo mimi nina tabia, ninapoalikwa mahali, labda nimebakisha labda wiki au siku tatu, huwa naingia kwenye maombi. Namuuliza kwanza Mungu. Na Mungu anachonijibu, Mungu aweze akanijibu labda vumilia muda usiende kwa sauti uisikie. Atakung'ong'oneza ndani ya kuna mibishano miwili inaingia ndani ya moyo wako. Nyingine inakwambia usiende, nyingine inakwambia nenda. Sasa ile sauti ambayo itashinda kwamba usiende usiende, hiyo ndio huwa mara nyingi ninaisikiliza, kwa sababu ilishawahi kutokea nilimwomba Mungu. Kuna safari moja nilialikwa, nikamwomba Mungu, Lakini pakatokea sauti mbili ndani ya moyo wangu, nyingine inaniambia nenda, nyingine inaniambia nisiende. Ile ambayo inaniambia nisiende ikawa ndio nyingi zaidi, lakini nilikaidi nikaenda. Nilipoenda kule, kwa kweli huduma ilikuwa sio nzuri. Watu hawakupokea sana huduma yangu jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi huwa nikikaidigi kwenda mahali mimi mwenyewe nikatumia ujeuri pasipo Mungu kuniruhusu. Hata kama nikienda kule huduma huwa inakuwaga ni hafifu.
Okay, asante sana Bwana Vumilia Ngunda, ndo anajibiwaga kama hivyo. Lakini unaweza ukatuachia kionjo kidogo cha nyimbo yako ambayo umeweza kuitoa na uweze kujitambulisha, mtu akitaka kukupata kwenye peji yako ya YouTube au Instagram, kwenye mitandao yako ya kijamii, uweze kujitambulisha hivyo, na pia uweze kuachia mawasiliano yako ili mtu yeyote atakayekuhitaji, atakayetaka kukutafuta aweze kukupata, ajue anakutafuta kwa namna gani kwenye WhatsApp page yako na kama hivyo kwenye page zako za mitandao ya kijamii.
Asante sana. Okay, ndugu wasikilizaji na watazamaji, kwa majina yangu ni Vumilia Ngunda, sauti ya dhahabu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo ninaenda kuwasogezea wimbo wangu mpya kabisa ambao nimeutoa jana tu. Ni muda mrefu nimekaa kimya kwa muda mrefu, miaka 3 sio mchezo.
Kweli
Lakini sasa muda umefika wa kwenda kuachia nyimbo za video tu. Sasa hivi niko na Ropai, mtu mmoja mkubwa amejiandaa vizuri kwa audio, kwa video, kwa wale wote wanaohitaji kufanya kazi nao pia tunawakaribisha. Lakini sasa kwa leo ninao wimbo ambao unaitwa Nimebaki na Wewe.
na wewe
Ni wimbo ambao utakubariki wewe ambaye ulikata tamaa kwenye maisha, ukakatishwa tamaa kwamba hauwezi, ukakatishwa tamaa na ndugu zako, ukavunjwa moyo wako labda kwa sababu umemfuata Yesu, na kuambia tu tulia miguuni pa Yesu, kwa sababu hapo kuna tumaini na kuna pumziko. Na wimbo unaitwa hivi, Nimebaki na Wewe. Nimebaki na wewe Yesu, nimebaki na wewe, kuliko nikose mbingu, nimebaki na wewe, nimebaki.
na wewe
Tutaweza tukaimba wote, nimebaki na wewe Yesu, nimebaki na wewe, acha waende, wewe ni mtetezi wangu.
yeah, nimebaki na wewe.
Karibuni sana kwenda kupakua wimbo wangu mpya huo pale kwenye YouTube.
Sasa Vumilia, mbona kionjo kimekuwa kidogo?
Utaweza ukaimba nami, labda twende imba, twende tu wakati tunaenda kuweka sawa, twende.
Tutaimba tuvumilia. Alafu pia ngoja kwanza kabla tujaimba, tambulisha nanili, taja namba zako au tambulisha kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikanaje, na namba zako za simu pia kama utaweza kuziachia.
Ndio. Okay, kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa Vumilia Ngunda, lakini pale kwenye TikTok kuandika Sauti ya Dhahabu 12 pale unanipata moja kwa moja kweli kweli. Lakini pale kwenye YouTube usisahau basi kuandika Vumilia Ngunda ili kupata nyimbo za. Usisahau kulike na kucomment na kufanya mambo mengine. Ile inaitwaga kusubscribe. Ni hivyo hivyo wanaelewa bwana, wataelewa.
Kusubscribe. Sauti ya dhahabu hiyo.
Wakafanya hivyo tu ili wakapate wimbo pale.
Kusubscribe.
Wimbo unatembea vizuri sana, kwa hiyo karibuni sana.
Yeah.
Tuko na sasa hivi tuko tayari kuachia nyimbo mpya, nyimbo za video. Endeleeni kunisubiria hapo hapo.
Nitabaki na wewe Yesu.
Yesu, nitabaki na wewe kuliko nikose mbingu, nitabaki na wewe, na wewe Yesu, nitabaki na wewe, acha waende, wewe ni mtetezi wangu.
Nitabaki na wewe. Na wewe nitabaki na wewe Yesu. Nitabaki na wewe. Mtetezi wangu.
Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment Ropai Online TV, kwa sababu hii ni ya kwako siku zote, na ili uwe mjanja na wa kwanza zaidi, basi jukumu lako wewe ni kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ndio, ndio.
Na wapenda sana. Yeah, mimi ni Hadija Hussein Sofiani, nilikuwa na bwana
Vumilia Ngunda. Lakini kabla hatujamaliza namba, unajua nimesahau namba.
Ya, lazima uchanganyikiwe.
Tuko kasi kuliko ilivyo kawaida. Namba zangu ni 0753885935 na 5.
Ni namba 1 au ni namba 2 tofauti?
Hivyo. Oh, ni namba moja tu. Ni namba moja. Ni 0753 88 59 35. Sawa.
Yeah, of course. Pia msisahau bwana, nyuma kamera tulikuwepo na Robert Kaswiza.
Ndio.
Na mimi nimeshakwambia jukumu lako wewe ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu moto wetu sisi ni mkali siku zote, na moto wa Ropai bwana ni mkali.
Ndio. Ndio. Sana.
Ila Vumilia Ngunda naye ni sauti ya dhahabu, katuma tu kazi jana, umeelewa.
Sana sana.
Sasa hivi watu wanazidi kupanda, kama kwa dakika fulani hivi niliangalia nikakuta watu wako 500, ila kwa sasa hivi nahisi watakuwa zaidi ya hivyo. K lazima zipande, nitabaki na wewe.
Yes. Na wewe.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Nitabaki na wewe Yesu.
Nimebaki na wewe Yesu, nimebaki na wewe, acha waende, wewe ni mtetezi wangu. Nimebaki na wewe Yesu, nimebaki na wewe, nimebaki kuliko nikose mbingu. Nimebaki na wewe, nimebaki na wewe Yesu, nimebaki na wewe, acha waende, wewe ni mtetezi wangu.